Naona bwana, pande zote mbili zina sign. Aha. Naiangalia Yanga kama timu ambayo baada miaka miwili mitatu huko mbele inaweza ikawa itatajwa kama timu tajiri zaidi. Maana ilikuwa na utajiri mkubwa, lakini bado ilikuwa haijajua ina upataji wa utajiri. Sasa kwa hali inayoiona, mapesa yatamwagika. Wakati huu bwana, hivi vilabu vimekaa miaka mingi bila kuwa na mipango ya namna hii. Sasa vijana sasa hivi wameingia, wanataka kubadilisha mambo. Vijana sasa hivi wasomi wanaviendesha hivi vilabu sasa. Safi kabisa. Baada ya zoezi hilo, rais utamkabidhi pia jezi ya Young Africans, ndio wanaonyesha mikataba. Historia imeandikwa. Sasa Jackson Group bwana, huu ndio uzi wa Young Africans. Aha. Huu ndio uzi wao. Aha. Naweza kuona imeandikwa hapo nyuma. Kabisa bwana. Ona mambo hayo. Jezi inakabidhiwa watu wakisha saini pale na wote mkiwa mmeona. Sasa ukienda sehemu ukaona wewe unakabidhiwa tu jezi bila kuona watu kusaini, jiulize mara mbili mbili. Upo huko? Wamo au hawamo? Tumemaliza. Asante sana jamani. Tunatakieni kila laheri. Bwana Rais, kesho Yanga kwa Arusha. Basi tunawatakia kila laheri Young Africans kesho Arusha, na watu wa kutetema wapo, wako kule kule. Na wazee wa kutetema wapo. Habari ya Manzoki si nani hizo, tutakutana baada ya Arusha. Asanteni sana.
Karibu sana katika chaneli yako hii ya Real Media, popote pale ulipo, tunakupatia taarifa za uhakika na za kuaminika kila pembe ya dunia zinakotokea. Sisi hapa kuhakikisha kwamba tunazipata na kukuhabarisha wewe moja kwa moja. Tunakwenda kuangazia Dar es Salaam Afrika ambao wao wamefanya jambo lao na walikuwa live pale katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam. Kabla ya kwenda huko na kukumbusha, unaweza kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele ili kuweka notification on, kwa maana kwamba kila taarifa tunayokuwekea basi utakuwa unafahamishwa kupitia ujumbe katika simu yako. Unaweza kutufollow katika mtandao wa kijamii wa Instagram, tunatumia jina la realmedia_online. Facebook tuna page, tuna group pale tunatumia jina la Real Media kote kote Facebook, katika group, katika page jina hilo hilo la Real Media. Lakini pia Twitter tuko pale pia tunatumia jina la @RealTV. Kwa moja kwa moja unaweza ukatufollow, lakini pia unaweza ukatoa maoni yako kutokana na taarifa ambayo tuliyoiweka kwa siku hiyo na muda huo ambao wewe utatembelea. Sasa sisi tusikucheleweshe, twende moja kwa moja kwenye tukio lenyewe husika. Kampuni ya Dar es Salaam Afrika imesaini makubaliano na kampuni ya Jackson Group, kampuni ya masoko. Kwa hivyo kampuni ya Jackson Group kazi yake itakuwa kuhusisha Dar es Salaam Afrika na makampuni mengine ya masoko kuhakikisha kwamba kuja kufanya uwekezaji. Kampuni hiyo imesaini miaka miwili na amekizungumza na waandishi wa habari katika hoteli ya Serena. Rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said alizungumzia namna ambavyo wameingia makubaliano hayo. Katika video ambayo tumekekea hapo mwanzo, nafikiri umeweza kuona kwa namna ambavyo Dar es Salaam Afrika na kupitia rais wake wameingia makubaliano hayo na kampuni Jackson Group. Lakini pia alisema kwamba yeye atakavyoingia madarakani basi ni kuhakikisha kutengeneza mfumo ambao utaifanya klabu ya Dar es Salaam Afrika kuwa klabu bora na klabu kubwa barani Afrika. Umeweza kuona katika video ambayo tumekuwekea. Makubaliano hayo yameingiwa leo tarehe 19 mwezi wa 8 2022 katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam, ambapo kulikuwa na kikao na waandishi wa habari kuhakikisha kwamba kutangaza dili hilo la pesa. Kwa hivyo wao Jackson Group wamefurahi na wao kufanya kazi na Dar es Salaam Afrika kupitia kwa mwakilishi wao mwana Mr. Steven. Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo tumekupatia kwa siku hii ya leo kuhusiana na Dar es Salaam Afrika ambayo imeingia makubaliano na kampuni ya Jackson Group kuhakikisha kwamba wanakwenda kushirikiana katika kufanya masoko. Wao Dar es Salaam Afrika kuweza kumsajili mtu wa masoko, wameamua kuingia na kampuni kwa masuala yote yanayotokana na Yanga utaizungumza na Jackson Group, zeni utakuja kuunganishwa na Dar es Salaam Afrika. Tumeona juzi juzi tu Yanga imeingia makubaliano ya miaka 3 na kampuni ya SportPesa ikiingia dili nono la shilingi bilioni 12 nukta kitu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kudhamini klabu hiyo kwa ajili ya ligi ya ndani na ligi ya kimataifa.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.
Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo tumezipata kuhusiana na Dar es Salaam Afrika.
And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief.
Lakini kulikuwa na taarifa zingine ambazo ni tetesi kidogo ambazo bado hazijathibitishwa. Taarifa ya kwanza ni
There's something that'll have what you need, what you need.
kwamba huenda Dar es Salaam Afrika wangetumia nafasi hiyo kumtambulisha afisa habari wao, kwani baada ya kuachana na Hassan Bumbuli hajaweza kumtangaza afisa habari.
We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it.
Lakini taarifa hizo zinasema kwamba huenda Maulidi Kitenge anapigiwa upatu kuweza kushika nafasi hiyo, kuchukua mikoba ya bwana Hassan Bumbuli kuwa afisa habari.
And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Lakini kwa taarifa ambazo tumezipata bado Young Africa hawajaweza kumtangaza rasmi afisa habari wao. Lakini pia taarifa nyingine ukiachana na hiyo ni kwamba kulikuwa na taarifa kwamba Lobi Manzoki huenda akitambulishwa siku hii ya leo kupitia mkutano huo na waandishi wa habari, lakini hakikuweza kufanyika kitu kama hicho. Kulikuwa na tetesi kwamba Dar es Salaam Afrika anamtaka Lobi Manzoki na wameshazungumza na viongozi wa Vipers United kutoka pale nchini Uganda. Vipers United ni klabu ambayo inatoka Uganda na anachezea mchezaji huyo ambaye Lobi Manzoki ambaye alikuwa anatamkwa sana miongoni mwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, ambapo anasemekana kutaka kuja Simba Sport Club, lakini mchezaji huyo hajaweza kuja. Tumeona juzi juzi kuna viongozi wa Yanga walikwenda pale nchini Uganda kukutana na viongozi wa Vipers United, lakini walikubaliana kwamba Lobi Manzoki angeweza kwenda Dar es Salaam Afrika, lakini Lobi Manzoki mwenyewe amekataa kwenda Dar es Salaam Afrika. Hizo ndio taarifa ambazo tumezipata. Yeye aliahidi Simba atachezea Simba na klabu yake anaipenda katika nchini Tanzania ni klabu ya Simba. Kwa hivyo yeye amekataa na kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Afrika. Lakini kutokana na hilo tusubiri kuona, kwa sababu hii dirisha la usajili bado halijafungwa. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea mpaka sasa. Huenda pia wakamsajili mchezaji huyo, au Simba pia wakamsajili, au akaenda katika klabu nyingine, au inawezekana pia akabaki katika klabu yake hiyo hiyo ya Vipers United. Lakini hatujasikia lolote kutoka kwa engineer kuhusiana na Lobi Manzoki. Hatujasikia chochote kuhusiana na Lobi Manzoki. Yeye amezungumzia tu mkataba wao walioingia na Jackson Group na masuala mengine ya kiuendeshaji na kimfumo katika klabu ya Dar es Salaam Afrika. Kwa sasa sisi kama Real Media tuna cha ziada, tukutakia siku njema kabisa murua na yenye furaha kwako wewe na familia yako. Lakini usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media. Bye bye kwa sasa, asante.